Is on this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini, kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe.
Samehe kwa sababu umesamehewa.
Samehewa,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa.
Kwa upendo tu. Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, uone tumaini tena, mlango wako uko wazi, mali ulizochuma wamechukua na watoto wanahangaika. Usilie, futa machozi, songa mbele. Samehe.
Samehe, samehe, sababu umesamehewa. Samehewa, samehe, oh, Baba yangu, samehe, samehe, sababu umesamehewa. Umesamehewa, oh, kwa upendo tu, kwa upendo tu, yeah, ndiyo silaha, ndiyo silaha, kwa upendo, yeah, kwa upendo, kwa upendo tu, kwa upendo tu, upendo ndiyo silaha, ndiyo silaha, kwa upendo, yeah.
Moja Moja Records.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mungu wa amani amejaa rehema nyingi, atupa neema sisi bure.
Baba wa amani, hatuachi jamani, tunakaa naye moyoni.
Yeye namba moja,
Ladies and gentlemen.
Wewe ni
Umeutazama wimbo wa kwake Tasha, kwa kweli ni wimbo mmoja ambao ukiusikiliza jinsi ambavyo umetengenezwa unajua yani ni level zingine wenzetu bwana. Anyway, tunaamini hata sisi tutafika katika hivyo viwango very soon tu. Mungu ni mwema. Pale awali nilisema sasa hivi anaitwa Pastor Caesar, mzee wa Twitter. Nilizungumza pale awali. Usiniulize kwa nini nasema mzee wa Twitter. Pastor Caesar, mzee wa Twitter. Ataeleza vizuri. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Jimmy bwana Jimmy.
Yajayo mazuri.
Sio mzee wa neema. Yajayo mazuri.
Mazuri yatafurahisha. Sana.
Sio yamefurahisha.
Bado.
Bado.
Bado. Utasikia tu brr, brr. Alafu unajiuliza amepataje namba? Yaani hapo sasa ndio unajiuliza amepataje namba yangu? Na ukitaka kujaji hilo tu itakula kwako. Wewe pokea, ongea naye nani? Mimi Grayson Msigwa hapa. Yaani ukishasikia ile neno mimi ni Grayson Msigwa, basi kwisha.
Kinywa cha mtu.
Amesema G hapa nini?
Kinywa cha mtu.
Jamani sijasema. Mimi sijasema chochote.
Ongereni ese.
Asa tunamshukuru Mungu.
Yaani ile Twitter kama ningeipata mimi Jimmy, fitna zangu nazozijua, yaani ile ninge skin capture, ningeitekelezea fulana.
Yeah.
Fulana kabisa naweka na maandishi. Nikita nikienda hivi, nakula suti yangu nzuri afu yale yanakaa hapa.
Haiwezekani.
Kula suti yangu moja kali. Si ndio creativity? Kwani inashindikana nini? Na hapa na nilitu wale wako hapa, wale tutengenezea vitu vyetu. Na hapa tunaomba fanyeni kazi. Inafanywa inawekwa. Unakula suti nyeupe au nyeusi safi na koti safi afu unavaa fulana nyeupe ina kitu.
Screenshot.
Inawekwa pale. Afu ukienda kuona na
Copied. Copied. Basi tayari.
Basi. Biashara imesha. Hongereni sana ise.
Asa tunamshukuru Mungu.
Inawezekana mtu ajui ni nini tunakizungumza, labda sisi atuwekee wazi.
Karibu sana. Yeah. Atatuambia ndio maana ya ujue Jimmy, nimejifunza maneno au neno pastor linabeba destiny yako.
Atatuhabarisha.
Yeah.
Na watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba maneno yanabeba destiny yetu.
Yeah.
Neno grace limebeba destiny ya product.
It's true.
Yeah. Yeah.
Neema. Ujue neema maana yake ni ukustahili.
Kwa mimi binafsi kustahili. Ngoja nikwambie kitu kabla hujaenda mbali. Jana babangu alikuja nyumbani kwangu. Jana nimetoka tu, nimefika tu kutoka mkoani, dakika chache akafika. Na tukawa tunaongea, akawa ananipa pongezi, hongereni sana, mmekwenda kwenye level nyingine kabisa. Sikukaa nikafikiria level kama hii. Nikamwambia ni kweli, lakini nikukumbushe neno moja. Mimi nilipofikaga form 2 niliachaga shule. Form 2. Hivi unaelewa mtu ameacha shule form 2? Nilipofika form 2 tu nikaacha shule. Alafu sijui nini kilisababisha niache shule. Alafu nilirudi tu nyumbani, yani nimerudi tu nyumbani, nimetoka huko nimefika, nimemwambia baba sitaki shule.
Shule.
Akaniambia kwa nini hutaki shule? Nikamwambia basi sisikii kusoma. Sisikii kusoma, yani I don't feel like going to school.
Going to school.
Nataka tu niwe tu nyumbani. Na mzee alifight sana na mimi. Kipindi kile kile kifupi alifight sana, alifight, alifight, alifight. Mwisho wa siku kuna siku moja aliniita, akaniweka man to man. Akaniambia kaa hapo. Nikakaa. Akaniambia bwana, nimekusikiliza umesema hutaki shule. Mimi nimeyapokea maneno yako. Lakini naamini kitu kimoja kwamba wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Hata kama hutaenda shule, lakini utakuwa mtu mkubwa sana, utakuwa mtu muhimu.
Hizo zinaitwa blessings za mzazi.
Haya maneno aliniambia mzee, na jana nilikuwa namkumbusha, akaniambia sikumbuki kama nilikwambia hivyo. Nikamwambia uliniambia hivyo. Na akanitolea mfano, akaniambia nakupa mfano huu kwa sababu kuna mzee mmoja anaitwa Chambili. Alikuwa mkuu wa wilaya kule kwetu. Alikuwa anafanya vitu fulani ambavyo watu walikuwa hawamuelewi huyo mzee. Alikuwa anachukua hela hewani anaweka mfukoni. Hela hazipo, lakini anachukua anaweka mfukoni. Anachukua anaweka mfukoni. Akimuuliza watu wanasema mimi nitakuwa na hela sana. Mimi nitakuwa na hela sana. Na baadaye yule mtu akawa na hela sana. Kwa hiyo akanipa huo mfano. Akaniambia yule alifanya hivyo. Na wewe tembea hivi, utakuwa mtu mkubwa sana. Toka siku hiyo mimi nawahakikishia, sijawahi kusahau yale maneno. Japo nilirudi shuleni nikamaliza mpaka nani ya high school, nikaenda chuo, lakini sikuwahi kusahau yale maneno. Jana nikawa namkumbusha mzee. Kwa hiyo it's a destiny.
Yeah.
Sisi timu Chomoza kusema kwetu tunawapongeza na we are so proud. Yani tukopo ofisini, tukopo ofisini tunasema unaona hizi ndo baraka zenyewe hizi.
Mimi nilimwandikia message hiyo hiyo. Tukaona. Yaani mama ametuma tuko wote. Nikasema hizo ndo baraka zenyewe.
Yeah. Kwa hiyo tunakupongeza sana Pastor pamoja na Doctor.
Thank you very much.
Hongereni sana kuandikiwa na Mheshimiwa Rais katika watu milioni 50.
Sio jambo dogo.
Unajua vitu vingine tusichukulie for granted, yeah?
Kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza jana, tunatoka Morogoro, tulikuwa kwenye gari. Akaniambia, unajua wewe pastor unaweza ukaichukulia poa. Ngoja nikwambie, ngoja nikupe this way. Akatumia neno hilo hilo, tuko milioni 50. Alafu katika milioni 50 moja imeandikwa. Alafu achilia watu walio milioni 50. Products, kampuni ziko ngapi nchini?
Yeah.
Ziko kampuni nyingi.
Tuna makampuni, tuko zaidi ya makampuni 22,000 sasa hivi Tanzania, yes.
22,000. Lakini iko moja imeandikiwa kuhusu hicho.
Kwa
Product ziko zisizo idadi, lakini iko product moja imeandikiwa kuhusu hichi.
kabisa.
Kwa hiyo usiichukulie poa, sio poa. Kuna mmoja akaniambia, alikuwepo mle mle kwenye gari, akasema kuna namna. Mimi naomba bwana, ukimaliza tu hapa Jimmy, ukinipigia huo wimbo, kuna
Kuna
Kuna namna.
namna.
namna Mungu anatuwezesha.
Kuna namna, yaani kuna namna.
Okay.
Kwa kwake
Basi hivyo.
Limeisha hilo.
Rogate,
Yeah, yeah.
Limeisha hilo, sema jingine.
Pastor, karibu tuendelee na sehemu nyingine tena kwa siku ya leo.
Yeah.
Ila nitaomba mwaliko mkienda hivi. Nitaomba nawe kidogo. Na mimi nawahi fursa.
Wewe
Sijawahi kuifuka Ikulu. Hata mimi kidogo pale mitaa. Ndio kinachofuata hicho, mimi nimesema. Naitwa Grayson Msigwa. Utasikia. Tupo hapa.
Karibu. Karibu.
Jimmy bwana.
Nimemaliza. Sasa je, nini tena?
Namshukuru Mungu sana timu Chomoza kwa kutupongeza, lakini niwashukuru wa Tanzania pia kwa kutupongeza Grace Product, na niwashukuru wanafunzi wangu wote ambao wananisikiliza. Tunapozungumza nao sasa hivi na mambo yanavyokuwa kama hivi, at least wanaweza kujifunza, wanaweza kuelewa maneno ninayozungumza, kwa sababu Yesu brother Jesus alisema, jamani, kama mniamini mimi basi amini ni kazi, basi amini tu kazi.
Wanajifunza. Wakafuata nyayo za baba nazozifanya. Waamini neema iliyopo.
Amini tu neema iliyo.
Kama hataki kuamini Caesar.
Asiamini tu neema. Kwa hiyo mimi inawezekana yani rekodi yangu sio nzuri sana, lakini rekodi ya neema ni kubwa sana.
Kabisa.
Tuamini haya maneno. Haya maneno ndiyo mambo yote. Haya maneno ndiyo mambo yote. Haya maneno yana push kila kitu kinatokea, yani hata kama hakitaki. Kila kitu kitatokea tu kwa hiyo, kwa nguvu ya hayo maneno.
Amen.
Umeshanielewa?
Amen.
Kwa hiyo last week vile vile tumeendelea tu kuongea hayo hayo maneno, tunasema tu maneno.
Hayo hayo maneno.
Tukasema unajua nani, sisi wanafunzi, sipendagi kutumia neno wa Kristo kwa sababu kuna wengine sio wa Kristo lakini ni wanafunzi.
Ndio.
Sisi wanafunzi tumefungwa sana kwenye kitabu. Ndio tulichozungumza wiki iliyopita. Tumefungwa sana kwenye kitabu fulani ambacho kimeandikwa Biblia. Umeshanielewa? Kwa hiyo kukiwa tu kitu chochote kikitokea, imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Isipokuwa imeandikwa basi sicho.
Au kama akipo humo.
Kama hakipo, si ndio? Imeandikwa wapi? Maana yake imeandikwa wapi kwenye Bible? Imeandikwa kwenye Malaki, kwenye Yohana, kwenye Deuteronomy, kwenye chochote, yani ili mradi tu useme. Ukishasema akifungua hivi, akienda akiprove ndo anasema sasa hapo nimekuelewa. Lakini nikasema wiki iliyopita kwamba jamani, kwani maneno ya Mungu ni haya kwenye Bible?
Na watu wajue kwamba Biblia ni mkusanyiko tu wa vitabu 67, Lakini kulikuwa kuna vitabu vingi sana.
Vingi, vingi.
Ukienda Biblia ya Waroma wana vitabu ambavyo wana Biblia ile. Kwa sababu hii ilikuwa ni mashirikisho mawili ambayo yaliamua watengeneze Biblia.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitabu ambavyo walivipitisha wakasema bwana ni viko vingi vimeandikwa, lakini sisi tuchukue hivi hapa.
Hivi.
Na wengine nao wakasema hivi mlivyoviacha na sisi tunavitaka. Kwa hiyo kuna Biblia nyingine ipo ambayo ina vitabu zaidi ya hivi. Na yenyewe ni maneno ya Mungu.
Ni maneno ya Mungu, na wengine wanasema hivyo sio kwa sababu za kwao. Kwa mfano nilikwambia kitabu cha Wakorinto. Unajua Wakorinto, Paulo alipoandikia Wakorinto aliwaandikia barua 4. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Barua 4 aliandika. Lakini zilizoko kwenye Bible ni mbili.
Ni mbili, yeah.
Ni mbili tu. Umenielewa? Sasa zingine nyingi tu zimebaki pale. Nilikuwa nimekaa tu juzi tu. Nikakaa tu namna hii, nikawa nawaza tu namna hii. Nikakumbuka lile neno nilizungumza kwa nani, brother alizungumza kwenye Yohana, akasema kwamba maneno au vitu ambavyo amefanya au maneno aliyosema Yesu ingetokea yameandikwa. Yasinga hamna kitabu kingalitosha.
Kabisa.
Umeshaniona? Nikakumbuka tu hayo maneno. Alafu nikasema hivi what? Hivi maana yake nini? Hebu ngoja nifikirie vizuri hii. Na leo huyu mwanafunzi hapa nataka aifikirie tu vizuri hiyo kwamba Yangeandikwa yote, hamna kitabu ambacho kingetosha.
Aweze.
Nikasema kwani alifanya nini? Kwa muda gani? Nikakimbia moja kwa moja kwenye muda. Nikasema kwa muda gani? Aliishi miaka 34.
Yeah.
Yesu aliishi miaka 34 duniani.
Na kazi alianza kufanya,
Kazi alianza kufanya miaka 30.
kwa alifanya kazi miaka 3 tu.
Alifanya kazi miaka 3.
Lakini story yake isingeweza kutosha.
Story yake zingetosha. Lakini sasa nikasema ngoja nichukue Bible. Nikaichukua Bible. Yaani hii kitu nakwambia nilikuwa nafanya juzi niko Morogoro. Nimekaa tu hivi nikasema ngoja nifanye ngoja. Nikafungua Mathayo. Nikaanza nikasema hebu ngoja nisome nani Mathayo tu ilivyo, afu nione nini ina present nini kwenye hichi ambacho nilikuwa nakisoma.
Mhm.
Nikasoma, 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 nikasoma mpaka mwisho. Mpaka namaliza kusoma nikipiga hesabu roughly ya kile nilichokisoma akizidi wiki moja.
Mhm. Mhm.
Mimi sijui kama mmenielewa ninachosema.
Mhm.
Nikipiga hesabu roughly ya vile ambavyo alivisema avizidi siku 7 yale matukio yaliyotokea.
Sawa. Mm.
Mara kaenda kwa huyu mnyosha mkono, mara sijui katokewa na hivi, mara hivi. Yaani vitu vilivyoandikwa event, kama ni mwandishi alikuwa anaandika, habari alizoziandika hazizidi siku 7. Nikasema siku 7 inawezekana mimi nimewaza vibaya.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja niipe commission of doubt. Iwe mwezi mzima.
Matukio yale
Matukio ya mwezi mzima ndio yameandikwa. Yaani siku 30 za kazi za Yesu brother ndio zimeandikwa.
Mm.
Kasema okay, kama siku 30 tu ndio zimeandikwa. Okay, yeye alifanya kazi muda gani? Alifanya kazi miaka 3 na nusu.
Mm.
Alifanya kazi miaka 3 na nusu. Katika miaka 3 na nusu manake ni miezi mingapi? 12 mara 3 na nusu.
Uh-huh.
12 mara 3 na nusu. Kwa hiyo kuna siku, kuna miezi mingapi hapa ambayo haijaandikwa kabisa alivyovifanya?
imeachwa.
Imeachwa.
Mm.
Ni miezi mingapi imeachwa? Ni siku ngapi zimeachwa?
Mm.
Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma Mathayo 17.
Mm.
Ukisoma Mathayo 17 kuna kitu fulani, yani alinipeleka jamaa, alinipeleka sana, yani nimedigest sasa hii kitu hii hapana bwana, lazima tufike mahala tufunguke kwenye hili kongwa, maana hili limekuwa kongwa sana.
Mhm. Mhm.
Mathayo 17 anasema, hebu soma.
Mstari
Digitali sipo leo
Digital ipo hapo.
ipo
17:1, hebu soma.
17:1. Na baada ya siku 6 Yesu akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Mhm. Yeah. Mhm.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Mhm. Sikiliza, wakatokea Musa na Eliya.
na Elia.
Musa na Eliya, watu wawili. Endelea.
Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwako hapa.
Mhm. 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 Mhm.
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Mhm. Katokea. Ehe. Wingu ikisema. Ehe. Huyu. Ehe. Ehe. Hivi unajua kwa nini? Sasa hebu sikiliza haya maneno. Musa na Elia ametokea. Musa ni nani? Elia ni nani? Eh? Musa ametokea pale anawakilisha Torati, the whole Torati, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaisikiliza Torati kila kitu. Sawa? Ghafla na Elia naye anatokea. Elia anawakilisha manabii. Wayahudi walikuwa wanasikiliza manabii walichokisema, kina Isaya, kina Ezekiel, kina nani. Kwa hiyo Elia alipotokea pale anawakilisha manabii wote, Musa alipotokea anawakilisha Torati yote.
Torati, sheria,
Alafu Yesu alipokuwepo pale anawakilisha Injili ya Yesu. Injili, neema ya Mungu.
neema ya
Petro anakiona hicho kitu ni chema, hawa watu hawa wanatakiwa wote wawepo, wote wawepo, wote wasikilizwe. Anasema hawa watu ili haya mambo yaendelee na hivi vitu tuendelee kuvisikiliza, lazima tujenge nyumba. Elia awe na pakukaa, Musa awe na pakukaa. Mimi nilikuwa nashangaa Petro kumbe alikuwa na mambo.
Petro alikuwa na kampuni za uvuvi.
Kwamba mchuzi ulikuwa uko vizuri.
Alikuwa na kampuni za uvuvi
Za uvuvi, yes. Hakuwa mtu mdogo.
Alikuwa mambo yake yako sawa.
Ilikuwa mambo yake ilikuwa yako safi.
Yaani anataka kutengeneza mijengo
Ah, wewe.
Eh?
mitatu ghafla.
Unajua watu wanasomaga wanaonaga wale wanafunzi wa Yesu ni choka mbaya.
Eh.
Hamna.
Hakuwaga choka mbaya.
Alafu si kwa nini inakuwaga hivyo yani?
Hawakuwa choka mbaya unajua.
Yaani ukisoma watu wengi wakisoma nafikiri kwamba wanafunzi walikuwa ni hohehahe.
Yaani kuna sehemu nyingine nisomaga Yesu alikuwa anachukua potential.
Eh.
Yaani kwa mtu wa kawaida akuchukui.
Hakuchukui.
Anataka mtu mwenye
Anaenda kuchukua TRA. Ona alienda akamchoma jamaa TRA.
kuna wanasheria, kuna waandishi, madaktari.
Madaktari. Kwa hiyo Petro alikuwa chumzi ziko sawa, yani ana fedha ya sawa sawa, alikuwa mvuvi.
Mchuzi upo, eh.
Sio mvuvi, yani mvuvi akivua, yani anavua na mameli. Unanielewa? Sasa anataka kutengeneza mijengo mitatu ghafla. Hebu fikiria huyu mtu anasema, bwana kama ukitaka. Mimi nilipenda yale maneno. Natamani mwanafunzi mmoja aniambie, Pastor Caesar, kama ukitaka nikuwekee mjengo.
Kama
Hebu sikiliza haya maneno ya wanafunzi wenye nguvu. Yani kama ukitaka mimi naweka mijengo hapa sahihi.
Ya nyinyi watatu.
Moja la Musa, moja la Elia, moja la kwako. Kwa sababu nimeona nyinyi muhimu kuwepo. Yale maneno yalisikika mbinguni. Ile fikra ilisikika mbinguni, ikaonekana hii ni fikra si sawa. Inatakiwa iwe crash down. Wingu likashuka ku crash down fikra. Anasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye. Acheni, maana ni acheni kumsikiliza Musa. Acheni kumsikiliza Elia. Nataka mumsikilize Yesu.
Yeah.
Ndio peke yake ambaye nimemleta, mumsikilize. Ndio ile inazungumzwa kwenye Waebrania 1, anasema zamani zile Mungu alizungumza kwetu sisi kwa njia nyingi, alipitia manabii na vitu kama hivyo. Lakini siku hizi anazungumza katika mwana. Kwa hiyo Yesu kila alichozungumza anatakiwa tumsikilize. Sasa swali likaja, okay, kwa hiyo yeye ndio anatakiwa tumsikilize. Japokuwa sasa hivi kanisa limekwama sana, linamsikiliza sana Musa. Yaani utakuta wanamsoma Musa, wanamsikiliza anachosema, wanamsoma, wanasoma manabii kule, wanasikiliza walichokisema. No, no, no. Mungu Baba amesema hivi, tumsikilize tu brother.
Mwana
Mwana peke yake ndio tumsikilize peke yake. Ana mbadala. Sasa huyu mwana, rekodi inayoonyesha vitu alivyoviongea, rekodi yake haizidi siku 30. Siku zingine zote alizungumza nini? Ina maana tumemisi opportunity ya kusikia vitu alivyovizungumza. Lazima alizungumza vitu vingi vikubwa vya ajabu, lakini kwa sababu tu hakupata nafasi ya kuviweka kwenye maandiko tunakosa kuvisikia. Ukisoma pale mbele, ngoja. Ukisoma mbele kwenye vitabu vya mbele Yohana, mnaenda kwenye Yohana.
Yohana,
Yohana 5. Yohana 5.
Yohana 5 mstari
Mfano nisome kuanzia mstari wa 36.
sasa.
36 twende chini hapo.
Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma.
Shuhudia. Amenituma. 37.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake
Hivi umewahi kusikia hicho kitu? Yaani Yesu, sijui kama umeshawahi kukidigest hicho kitu kwamba ninyi mnajua nini? Niwaambie ukweli Wayahudi nyinyi mnajua hamkuwahi kuisikia sauti ya Mungu. Japokuwa siku zote walikuwa wanafikiri kwamba Musa anapoongea vile, kina Elia wale wanapozungumza nini, wanafikiri kwamba ni sauti ya Mungu inakuja. Kwa hiyo ni maneno ya Mungu. Lakini anawaambia ni sauti yake hamkuwahi kuisikia hata siku moja. Endelea.
wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hammwamini yule aliyetumwa na yeye.
Yeah, endelea.
Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi
Aha. Hapo soma, nataka hicho ndio ambacho nakitaka hicho. 39. Mwaya chunguza.
mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake.
Mwaya chunguza maandiko. Yaani anawaambia Wayahudi, mnajua ninyi mnayachunguza mno maandiko. Mara mumsome Musa, mara mumsome sijui Elia, sijui Ezekiel, mnasoma, mnachunguza mno maandiko, mnadhani humo kwenye hayo maandiko ndimo mna uzima wa milele.
Ndimo.
Na ndipo kanisa lilipo leo. Yaani wanafikiri maandiko nani kwenye maandiko, kwenye Biblia hii, maana Biblia hii ndio inasema maandiko. Wanafikiri humu ndio kuna uzima wa milele. Humu hakuna uzima wa milele. Niliwahi kusema huko, mwingine atashtuka, atasikia kama moyo unapasuka, lakini mimi nasema tu. Lakini nasema katika namna nataka tu nimfundishe mtu. Hichi kitabu hichi kikiwa hapa, kama akijawa connected na spirit, haina tofauti na daily news.
Akijavuviwa
Akijavuviwa.
Ya, sio kuvuviwa, yani kama mimi sitashika hivi na kuconnect nacho na spirit, hakina tofauti na daily news.
Eh. Eh.
itakuwa tu maandiko.
Matakuwa maandiko.
Itakuwa tu yani ni kitu kimeandikwa kiko tu pale.
Eh.
Sio neno.
Hakina tofauti na daily news. Lakini nikikichukua hichi kitabu nikakisoma, afu nikaconnect na spirit, kinakuwa living thing.
Alafu nika connect na spirit.
Lakini tofauti napo ni gazeti tu moja. Ndio maana Yesu anasema ninyi mnajua mnayashika hayo maandiko, mnayachunguza, mnafikiri ndani yake mna uzima.
Hakuna uzima kwenye maandiko. Yesu ndio anachosema. Hakuna uzima kwenye maandiko. Hebu endelea hapo mbele uone kitu fulani anakisema.
Mstari wa 40. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima.
Hey! Mnayachunguza maandiko, mmeng'ang'ana kwenye maandiko. Kila ukitaka kurudia imeandikwa, sio imefanywa nini, ninyi mnayachunguza maandiko mkifikiri humo ndimo kuna uzima. Wala hamtaki kuja kwangu mimi mpate uzima. Kuja kwangu mimi nini? Kwenye spirit. Huyo ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye.
Msikilize.
Hamtaki kumsikiliza yeye, lakini mnataka kusikiliza maandiko yaliyoandikwa na Musa, maandiko yaliyoandikwa na Isaya, maandiko yaliyoandikwa na Ezekieli. No, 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 no. Hayo ni maandiko, it's a dead thing. Ni vitu vilivyokufa, achana navyo. Hebu msikilize mwana. Where is son now? Mwana yuko wapi leo? Asikilizwe. Maana tuna historia ya mwana ya siku 30 isiyozidi. Kama kuna theolojia mmoja akija akinithibitishia kwamba kuna historia ya Yesu imeandikwa ambayo inaweza kuthibitisha imeandikwa zaidi ya siku 30, vitu vyote alivyovifanya, then sawa, aje athibitishe hicho. Lakini mimi nimesoma Mathayo, nimesoma Luka, nimesoma Marko, yote nimeona vimeandikwa vitu vi point point tu ambavyo nikiviunganisha havizidi siku 30 vitu alivyoviongea. Sasa je, alizungumza vitu hivyo tu? Je, tunaendelea tutamsikiliza wapi? Kwa sababu kuna siku zingine ambazo zingetimia miaka mitatu na nusu tuna misi. Sasa yuko wapi huyu mwana leo tumsikilize, ambaye Baba ametuagiza tuache kumsikiliza Musa, tuache kumsikiliza Elia, bali tumsikilize mwana? Yuko wapi mwana leo? Ili tumsikilize, ili tuishi. Anasema wale wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Je, ni vipi tumsikilize ili tuongozwe naye? Where is this Jesus leo ambaye Baba ametuagiza tumsikilize? Where is he? Yuko wapi?
Yeah.
Yuko wapi huyu? Amekataa, hayuko kwenye maandiko. Amekataa. Anasema hamtaki kuja kwangu mimi mje mpate uzima. Mnang'ang'ana kwenye maandiko. He is not in scripture. Hayuko kwenye maandiko. Hayuko. Kuna mmoja nilikuwa nafundisha pale darasani, amekuja mara ya kwanza darasani kwangu, alafu akaondoka kurudi tena, lakini alituma message kwa ndugu yake ambaye alikwenda, alimkaribisha pale, akamwambia nimeshindwa kurudi hapo kwenu. Kwa nini? Kama mchungaji wenu anasema kwamba Biblia ni sawa sawa na Daily News. Ndiyo nimesema Biblia haina tofauti na Daily News kama ukumuona Kristo. Haina tofauti na Daily News. Haina.
Ukisoma tu kama habari tu.
Ukisoma tu hivi una vitu unasoma unataka eti ndio ikwambie, haiwezi kukwambia. Ila yupo ambaye anaweza kukwambia yuko wapi. Ndio kile ambacho anakisema kwenye Ufunuo.
Ufunuo. Ufunuo ngapi?
Ufunuo 3.
Ufunuo 3.
Ufunuo 3 nafikiri. Ufunuo 3. Ufunuo 3:20.
Ufunuo 3:20. Tazama, nasimama mlangoni.
Nani anasimama mlangoni? That's the problem. That's the point. Natazama, nasimama mlangoni. Nani anasimama mlangoni?
Jimmy anagonga pale.
Tazama, nasimama mlangoni. Endelea.
Nabisha.
Nabisha.
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Mtu akisikia sauti yangu, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye.
Yes.
Huyu anayesema tazama nasimama mlangoni nabisha, nani? Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye.
Msikilize.
Huyu anayesema, huyu aliyosema, huyu ambaye ni mwanangu mpendwa, tumsikilize yeye. Anataka aje aongee na sisi ndani yetu. Tazama anasimama mlangoni, anabisha hodi. Mtu akinifungulia nitakuja kwake, nile naye. Ule naye nini? Na watu hapa wanafikiri tutakula menu bwana, tutakula chips, tutakula no.
Kuna chakula.
Kuna chakula. You are talking too much bwana. Wanafunzi walipoondoka wakaenda huko, waliporudi wakamkuta Yesu. Wanamwambia tumekuletea chakula bwana, tumekuletea chakula. Alisema nini? Akasema mimi si chakula hicho bwana. Chakula changu bwana ni kazi ya Baba, neno la Mungu. Alisema nami nitaingia nitakula naye. Kula naye nini? Maneno. Tutasikilizishana, tutaambiana maneno. Atanisikiliza nami nitamsikiliza.
Nitafanya makao.
You are talking too much here. Nitafanya makao ndani yake.
Behold I knock on the door. Leo Yesu anagonga hodi mlangoni mwa watu, lakini tumefunga.
Tumefunga.
Tunataka twende tugonge huku kwenye hiki kitabu tumsome Musa. Hebu sikiliza. Twende turudi kwenye 17 usikie kuna kitu fulani alikisema Yesu kuhusu Musa.
Nini?
17 Mathayo. Ile ile tuliyoisoma.
Mathayo.
Ngoja uone kitu fulani alikisema Yesu hapo. Cha ajabu sana. Cha ajabu sana.
Mathayo 17 eh? 17 ngapi?
Mathayo 17 anasema Mathayo 17 anazungumza habari ya kwamba nyinyi mnamtumaini. No, ni Yohana, sorry, ni Yohana 5.
Yohana eh?
Ni Yohana 5, sorry. Samahani mtazamaji, nitakuwa nime mix base.
Yohana 5
Yohana 5. Yohana 5 ile ile amezungumza hicho kwa sababu ni mwendelezo wa ile ile story alikuwa anaongea kwamba nini mnayachunguza maandiko na nini.
mstari
Hebu twende soma kuanzia mstari wa 44, twende pale.
44.
Mwawezaje?
Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee
Kwa Mungu amutafuti.
hamutafuti?
Yaani mnapekeana utafuti. Yaani utukufu ninyi kwa nini? Kwenye maandiko, kwenye nini? Yaani mna hivyo. Nyie mtawezaje kuamini haya maneno? Endelea 40 45.
45.
Msidhani.
Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki, ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Atakaye washtaki. Ya, na ndio leo kanisa lilipo. Yaani linamtumaini Musa likisoma Torati hapo kwenye grupu zangu na grupu zile za Saa ya Neema. Wale wanafunzi ambao walioko mle. Jana kulikuwa na discussion kubwa sana inaendelea na watu wakawa wanazungumza. Yaani unajua mimi nikimsikia mtu nani mwanafunzi nani mtoto wa Mungu anazungumza kitu anataja dhambi. Yaani naogopa, natetemeka. Unajua kwa nini anataja dhambi? Kwa sababu amemsikia Musa anasema dhambi. Na Yesu anasema ninyi msidhani mimi nitawahukumu. Sitawahukumu, ila atakayewahukumu ni huyo Musa mnayemtumaini. Kwa nini anasema nyinyi huyo Musa mnayemtumaini? Kwa sababu ndio mnasoma amri zake, ndio mnasoma torati zake, kila kitu mnakisoma huko kwa Musa, ndio mnafikiri hicho ndio uzima. Huyo ndio atakayewahukumu ninyi. Lakini hamtaki kunisikia mimi. Mimi nakuja nasema nagonga kwenye mlango, nataka niingie, tusikilizishane, hamtaki. Leo kuna maneno ya uzima nazungumza hapa mzee wa Neema. Nikiyasema mtu mmoja anasema huyo mzee huyo pepo kabisa, huyo Freemason. Unajua kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu mlango haufunguki.
Mwana hajakaa.
Mwana hajakaa ndani ili wale pamoja wazungumze, wazungumzishane ili apate uzima. Anayachunguza maandiko, atazame kama huko ndio atapata uzima. Wakati yule mwenye uzima anamwacha nani? Mwana. Mwana anazungumza. Mwana ni maneno yaliyo hai, sio Bible. Sio Bible. Bible ni historia. Mimi nasema hii ni historia ya vitu vilivyofanyika. Tusome hii kama historia. Alafu hii vile vile tukishasoma ikiwa tumeona imetosha, weka pembeni, alafu naenda katafute na vingine ambavyo havikuwekwa humo. Na vyenyewe navyo viongeze, visome, soma historia, soma historia, soma historia. Usibanwe na vitabu 66. Usibanwe na vitabu 66. Kristo anaongea ndani yetu leo. Yeye ndio maandiko, in fact ndio huo uzima. Hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu. Huyo neno huyo anakaa ndani yetu. Anakaaje ndani yetu? Ukisikia haya maneno, yani mimi ninavyoyasema, maneno haya niyasemayo ni uzima, tena ni roho, ni roho nayo ni uzima. Yani ukiyasikia haya maneno ndio knock knock knock, I am in the door, knock knock knock. Yesu ananoka, anasema odi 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 odi. Haya maneno, hii ndio parapanda. Kuna wakati fulani niliwahi kufundisha hicho kitu, unakumbuka eh?
Nakumbuka.
Nilifundisha haya maneno ninavyoyasema ndi parapanda. Parapanda hii inalia. Kuna wimbo fulani naupendaga ule unasema mlango, lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
La mbinguni li wazi.
Hivi ni kweli mbinguni leo mlango uko wazi? Bwana, hebu nisaidie bwana hapo. Mlango wa mbinguni uko wazi leo?
Inawezekana uko wazi. Lango la mbinguni, maanake kila mtu ana access ya kuingia.
Mlango? Ana access ya kuingia.
Yaani ni lango lipo, ujue mtu unawezekana mlango ukiwa wazi hivi, ukawa wazi lakini usitaki kuingia kwa sababu ulazimishwi.
Sasa wanasema lango liko wazi, ukiingia mara moja unapata nafasi. Na lango hilo ni Yesu.
Yes.
Huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye. Lango hilo ni haya maneno nayoyasema sasa hivi, brother and sisters, huko mlipo, kaka na dada mliopo huko. Haya maneno nayosema ndio lango. Ukiyasikia haya maneno ukayapokea yakaingia ndani yako, mlango unafunguka. Yesu anakuja, anaingia ndani yako, anafanya makao, anasema mnakula naye, mtajadili haya maneno.
Utapata uzima wa milele na zaidi sana baraka za mwilini. Maana anasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na haya yote mtazidishiwa.
Na mengine yote.
Sasa mkiona mambo yanazidishwa kwangu, sio kwa sababu eti mimi ninastahili sana, sistahili chochote, isipokuwa maneno yanasababisha.
Oho.
Anasema baraka hizi zitakuandama zikupate. Asalamu alaykum, mmebarikiwa.
Wa alaikum salam. Baada ya kusema haya maneno mazuri Pastor Caesar, naomba niyaunganishe haya maneno na wimbo ambao kiukweli umekuwa yani sasa huu unaudedicate wapi? Huu wa Rogate kuna namna.
Kuna namna una dedicate moja kwa moja kwa rais wangu, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais. Basi mimi no comment.
Kuna namna
Lakini Mheshimiwa Rais utaje jina. Unajua kuna marais
rais wa nani wa bao.
Wa TFF.
Kuna mmoja nilikutana naye TV akaniambia mimi ni rais wa chama cha bao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu wimbo ni
Basi.
Basi bora umespecify vizuri.
special kwake.
Yuko mmoja tu.
Yuko mmoja tu.
Yuko mmoja.
Jamani tuna rais huyu?
Mmoja. Alafu unataka kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu baadaye unaita chuma.
Hiyo chuma.
Chuma.
Yeah, iko namna, iko namna.
Rogate.
Asante sana Pastor. Leo nimeondoka na kitu.
Safi.
Mwana akae ndani.
Yeah.
Mwana
Akae ndani.
Akae ndani. Tatizo letu mwana amekaa pale kwenye kochi.
Yeah, anagonga afu hutaki kufungua.
Yuko sebleni pale. Tunamzuia.
Yeah.
Kuna maeneo tunampeleka na maeneo mengine hatumpeleki.
tunamwacha.
Tunamwacha.
Alafu lango la Mungu liko wazi.
Aliko wazi.
Watu wataki wanafikia kuna password. Hamna password pale, unaingia tu.
Unajua kuna watu wengine pastor wanahitaji kusukumwa.
Yeah.
Asante sana pastor.
Tima. Una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini, kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe,
Samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha.
Yeah.
samehewa.
Nashukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umenisikiliza kuanzia mwanzo, na nakukaribisha tena kwa wakati mwingine katika vipindi vinavyoendelea katika radio hii bora kabisa ya Saa ya Neema na Kweli, lakini pale Top Radio FM Morogoro. Umebarikiwa sana, karibu sana.